Na pia kuna kingine nataka niwaambie wadada.
Ehe. Okay, ongeza sauti.
Kuna wadada wanakwenda kwa mabosi zao, unakutana na bosi ni mdogo, wewe ni mkubwa. Tuongelee ni kiumri.
Tena wewe ulikuwa na bosi mdogo kwako.
Sisi tulikuwa tuko marika.
Bosi Eh?
Tulikuwa mimi na yeye tunalingana.
Hapana, mlingani. Kuna namna unamzidi na hivyo umejaliwa mwili. Kuna namna yule anaonekana mdogo mdogo, labda kwa umri mnaweza mko sawa, lakini kale kanaonekana kadogo.
Yeah, lakini nilikuwa namheshimu.
Ehe. Hebu tuambie, hiyo ni changamoto kweli kwa dada ambao mna miili mikubwa na mna umri mkubwa, unapokutana na bosi tena wa kike mdogo, unamwona mdogo mdogo, huwaga inakuwaga ni shughuli.
Kweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa namheshimu, yani unatakiwa kwanza ujitambue nafasi yako iliyokupeleka pale ni nini, kwamba ujue kwamba mimi nimekuja hapa ni mfanyakazi, mimi sio ndugu yake, mimi wala sio mtoto wake, mimi nimekuja kufanya kazi. Ukishajitambua kwamba umekuja kufanya kazi, lazima umheshimu, na ukishagundua kwamba huyu ndo ananilipa mshahara, huyu ndo kila kitu wakati nakuwa hapa, ni lazima utamsikiliza na lazima utamheshimu. Kwa hiyo usimuone kwamba bosi kwa sababu labda mimi nimempita, ule ni umri tu, lakini naika kupita ana hela. Ana hela na unatakiwa ufanye kazi kwake na akulipe.
Na ufanye anavyotaka yeye, sio ujifanyie unavyotaka wewe.
Na ufanye Yeye, na akikurekebisha akikwambia hapa sijapenda, usikasirike. Usipende kukasirika kazini, unatakiwa uonyeshe tabasamu hata kama unaumia, Onyesha tabasamu kwa sababu ndo ile mtu unaanza kuambia una kiburi, una dharau, kumbe una dharau.
Na unyenyekevu.
Labda ni hasira, hizo hasira unatakiwa uziondoe kazini. Ndo ile bosi anaanza eh, mimi na mfanyakazi lakini ana kiburi, ana nini, kumbe unaumia, lakini usimuonyeshe kwamba unaumia. Fanya kazi yako iliyokupeleka. Na kingine, si tunatoka ofisini, yani tunatoka kituoni na kituo kinajulikana. Kwa hiyo tunapoenda kufanya vitu vya ajabu tunaharibu jina la kituo, kwamba watoto wanaotoka Wadada Center wanakuaga moja mbili tatu, hawafai. Lakini ukienda kufanya vizuri na kituo nacho kinafanyaje? Kinapata sifa. Unapokuwa pale kazini, atakuja rafiki yake, labda amekuja kumsalimia, akiangalia utendaji wako wa kazi, lazima amuulize, Umemtoa wapi?
Umemtoa wapi?
Mbona anafanya hivi? Kama mimi nilikuwa nasifiwa sana, sijisifii, lakini nilikuwa nasifiwa. Wengine walikuwa wanasema nyumba yako siku hizi imekuwa ni safi, vyoo vyako vimekuwa ni visafi. Anakaa nao pembeni sasa, anamwambia ni hivi na hivi, huyu nimemtoa huku, nimemtoa. Kwa hiyo mtu anaweza akakufuata kwambia, kwani umetokea wapi? Mwambia mimi nimetokea Tegeta, kuna ofisi inaitwa Joyce Kiria Wadada Center. Nenda pale utapata mdada. Wameshanifuata wengi sana. Kibaya zaidi, kuna ambaye nilimkuta kazini hapo alipokuwa anafanya kazi, anataka aache kazi aje kwa Joyce Kiria kwa ajili ya kufanyaje, ya kumtafutia kazi sehemu nyingine, lakini hilo sikuliruhusu kwa sababu nitaonekana mimi ni mchonganishi. Nitaonekana mimi ni mchonganishi kwa sababu yule yuko pale niko naye Nitaonekana kuna kishawishi nimempa.
Kabisa.
Kwa hiyo nikamwambia tuwe vumilia kazini, lakini huyo hakutoka ofisini, nilimkuta ni hawa kutoka tu mtaani. Unajua sisi tunaotoka ofisini tunakuwa tuna heshima na pia tunakuwa tunaaminiwa, sababu mtu anajua ukimharibia anajua anaenda wapi. Lakini ule mtaani ana uwezo wa kutoroka na asimuone tena. Kwa hiyo tunapoenda kwenye makazi ya watu tujaribu kutulia, tujaribu kuwa waaminifu, tujaribu pia kuchunga vitu vya mabosi zetu na uharibifu pia tuache. Hata unapoona kwamba hichi kinaharibika, jaribu kukilinda kisiharibike. Zile pia ni sifa za kazi.
Sawa sawa. Wow. Ushauri mmeusikia jamani? Ya, nimemwacha Sauda atoe ushauri kwa sababu kwanza ni mtu ambaye tumepata sifa nzuri kwake, kwa bosi wake. Kwa hiyo anachokiongea ni kitu anachokiishi. Sio bla bla. Mimi sitakagi ushauri za bla bla. Mtu anayetoa ushauri lazima awe amepitia, ana experience na anachokishauri. Na nimependa hiyo pointi kwamba unapokutana na dada mwenzako ambaye hamjatoka sehemu moja, usimshawishi vibaya. Sawa eh? Sio kwamba ukimwambia nenda njoo ofisini kwetu, njoo kwa Joyce Kiria, kama utakuwa yani ni sifa, sio sifa. Kwa sababu wewe ukiwaza kama wewe ndio ungekuwa yule bosi, alafu umemleta dada mwingine, alafu yule anamharibu yule mwenzake, utapenda jamani? Usichopenda kutendewa usimtendee nani mwenzako. Sisi tunataka wale ambao wameshatujua kwa njia zao wakaja hapa, hao ndio tunadili nao. Hatutaki kuwatuma muende mkawashawishi watu.
Watoke makazini waje hapa kwetu eti kwa sababu ni kupitia Wadada Center. Waache wamalizane huko vizuri, waje kwa njia zao. Lakini kama ni unataka kututangazia sisi sifa nzuri, kafanye kazi hiyo pointi kwamba marafiki zake wanamuuliza bosi, huyu dada umemtoa wapi? Kwa namna unavyofanya kazi vizuri vizuri. Hivyo ndivyo utakavyo sisi tutangazia, kutangaza wema wetu, na kama ni Mungu atatubariki kwa njia hiyo. Lakini ukienda kufanya mabaya ujue ndio utachafulia kituo. Lakini kwa kuwa sisi tuna nia, dhamira nzuri ndani, Mungu hawezi kuruhusu kituo hiki kikachafuka kikaharibika. Utachafua chafua, lakini baada ya muda tutasafishika na mambo yataenda. Watazidi kuja watu wazuri zaidi kuliko wabaya. Sisemi kama wabaya hawapiti, wanapita, lakini toka tumekuwepo ni zaidi ya miaka 10 na mbona bado tupo? Mbona bado ndio kwanza tunang'ara, si ndio? Mishahara 500,000 Tanzania nzima hakuna. Sisi Mungu ametupa hiyo neema. Kwa nini? Kwa sababu dhamira yetu ya ndani sio ya kuharibia watu, sio ya kuwatapeli mabosi, sio ya kuwaharibia wadada. Hapana, sisi tunachotaka nyie mjenge maisha yenu, lakini mnapojenga maisha yenu msiharibu maisha ya watu wengine. Kwa hiyo tukienda hivyo kwa uaminifu, Mungu atatubariki. Mimi sina mashaka kabisa kwamba eti kuna siku tutakosa wateja, sina mashaka. Ndio kwanza najua tu sisi ndio tutakao kuwa tunaongoza kwa habari ya mishahara mikubwa na uchapakazi, kwa sababu tunafanya kazi kubwa ya kuwatrain. Sidhani kama kuna watu wanaofanya kazi tunayoifanya ya kuhakikisha eti mwanadamu mtu mzima, mtu mzima, si ndio jamani, na ndevu zake uje umkalishe umwelekeze. Hapana, hiyo kazi sio kazi rahisi, lakini tunajitoa kwa uaminifu mbele za Mungu. Tunasema Mungu atawapa nani? Atawapa hekima na roho ya kufanyia kazi hayo tunayowaelekeza, ili na nyie muende mkafanikiwe, kwa sababu inawezekana ndio unaangamia wakosa maarifa. Si umekuja hapa unatafuta hela, pengine ndio hivyo umeangamia kwa kukosa maarifa. Haya maarifa tunayokupa kwanza tumeyatoa kwenye neno la Mungu, namna tulivyoelekezwa kwenye neno tukafanye kazi ili tufanikiwe hapa duniani. Sasa usipochukua yale mawazo ya Mungu ambayo ndio yako juu ya mawazo ya wanadamu, huo si ni uzembe wako jamani? Utaendelea kuangamia. Lakini ukiyafanyia kazi, kwa kuwa ni maneno ya Mungu, utafanikiwa, kwa sababu Mungu sio mwongo. Ndio maana mimi nina ujasiri sana. Kwa nini? Kwa sababu nimechukua maneno ambayo najua hakuna binadamu anaweza kupita juu yake. Ataenda profesa sijui kasomea kitu gani, lakini hawezi kupita neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu liko juu. Anasema mawazo yake yako juu sana kama zilivyo ardhi na nini. Kwa hiyo hicho ndio kinachonipa jeuri. Najua ninatembelea neno ambalo liko juu sana. Wewe njoo na degree yako, njoo na uprofesa wako, lakini mimi niko kwenye neno ambalo liko juu sana. Hizo kanuni zake mimi zinanipa confidence, na ndio maana kila nikiamka wateja wanamiminika, wadada wanamiminika, si ndio jamani? Kazi yangu ni kuhakikisha nafanya ile kazi ambayo natakiwa kufanya, niwaelekeze jamani, wadada tukafanye kazi hivi, mabosi wadada wetu tunafanya kazi hivi, basi kila mtu anapata haki yake, si ndio? Haya jamani,
Na pia madam, kuna kingine tunachokutana nacho kwenye kazi. Sisi kama wafanyakazi tunakutana na vishawishi. Mtu anaweza kwambia, "Ukimaliza mkataba usirudi tena kituoni bwana," hivyo Tuendelee.
Hao ni wengi.
Nilikuwa najaribu kuwashauri kwamba msikubali.
Waache wakubali na upumbavu wao.
Msikubali kwa
Mimi sibembelezi mtu. Wewe umekuja hapa, huyo bosi usingemjua kupitia kama sio sisi, si ndio? Kwa hiyo wewe kama unaamua kwenda naye pembeni na kuhakikishia, kuna neno linasema hivi, nimewapa funguo, sawa? Utakayoyafungua duniani na mbinguni yamefanyaje? Yamefunguliwa. Utakayoyafunga na mbinguni yamefanyaje? Yamefungwa. Kwa hiyo wewe kama utaamua unafikiri unatukatia riziki, kwa sababu yule bosi wako si hata tulipa, wewe utaona kwamba Wadada Center hatuna maana, na kuhakikishia kama tumeshapata shuhuda nyingi, kama bosi hata kuzingua, basi wewe hata hiyo hela unaweza usifanye la maana, kwa sababu haina baraka. Kwa nini haina baraka? Ulikuja hapa tukusaidie na tukakusaidia, lakini wewe hutaki kukisaidia hichi kituo kiendelee kuwepo. Kisinge kuwepo ungepitia wapi? Huyo bosi ungemkutania wapi? Kwa hiyo mimi huwa sibembelezi, kwa sababu najua sheria za Mungu ni takatifu, huwaga hazihitaji binadamu kuzisimamia, zinajisimamia zenyewe sirini, kwamba mnayotaka kupewa wapeni watu. Wewe umekuja hapa tukupe fursa, si ndio? Si tumekupa? Then wewe unatakiwa hichi kituo uhakikishe unakuwa mwaminifu siku zote utakazofanya kazi kwa yule bosi, uwe ndani ya mkataba. Hicho tu, hela ulipi wewe, bosi ndio atakayelipa kituo, si Ndio? Kama unasikia uchungu, maana yake wewe ni mtu mbinafsi ambaye huwezi kufanikiwa. Mtu mbinafsi hajawahi kufanikiwa. Utafanya naye kazi hiyo, sijui ni mwaka, sijui ni miaka 2, utazunguka dunia hii, utashangaa upige hatua. Kwa nini? Kwa sababu kuna kanuni za kimungu unazivunja. Sasa ukizivunja hazikuvunji wewe. Mfano mzuri, juzi hapa watu waliambiwa kaendi ndani. Biblia inasema tiini mamlaka, si ndio? Wewe hutaki kutii mamlaka, kaa ndani ukae, umetoka. Ukitoka nani anaathirika?
Ni wewe.
Nani anapata shida? Kwa hiyo na neno la Mungu ndio liko limenyooka. Unaambiwa mtendee mwenzio ambacho ungependa. Huyo dada angezulumiwa mshahara wake, angetutafuta asingetutafuta? Asingetutafuta? Sikatokea Wadada Center. Huyo bosi asingemlipa. Angekuja kwetu au angeishia naye huko juu kwa aseme ah, basi huyu bosi hajanilipa mimi naondoka tu. Hapana, eh? Angekuja kituoni, ikiwezekana akatafute na waandishi wa habari wale walinipeleka kwenye kazi sijalipwa hela zangu, si ndio? Eh? Matapeli hapo, kwa sababu anadai haki zake, lakini kwenye haki za Wadada Center yeye anaona hazimuhusu, kwamba mimi mkataba wao nimeshamaliza, sasa hivi naendelea na huyu bosi tu. Ulimjuaje kama sio Wadada Center? Kuna kitu huwezi kukifuta, huwezi. Ni sawa sana kuzaa mtoto alafu nataka umrudishe tumboni, jamani, inawezekana? Hawezi. Yani atabaki huyo uliozaa naye, utapambana naye tu. Yani huyo ndio, yani hiyo ndio nitolee, ukubali tu kwamba jamani, huyu ni mzazi mwenzangu, sina ninachoweza kufanya, lakini huwezi kufuta. Hata huyo mtoto akifa bado itajulikana kuna DNA yenu imefukiwa mahali. Kwa hiyo yeyote anayekuja hapa na DNA yetu anataka baraka. Sisi kituo chetu tunakiendesha kwa mfumo wa kimungu. Unataka kubarikiwa, bariki wenzako. Kituo chetu nakibariki vipi? Kwa kututangazia jina zuri, kwa kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kwa kuwa mwaminifu kwa ule mkataba wetu, na sio tu kwa habari ya kurenew, hata kitendo cha kuondoka kazini, unaondoka kama sijui yule dada ambaye asubuhi anaamka anamwambia bosi naondoka. Leo kuna message imetumiwa, sijui ni jana, sijui ni leo, dada amesemaje? Mi naondoka na huko Dada Center sirudi. Bosi anamwambia basi turudi kule tuliko niliko kuchukua. Alimjibu kijeuri, naondoka na Wadada Center siendi. Huo ni ushetani, huo ni nawaambia ukweli, si mnatafuta maisha hapa, yani mko kwenye mchakato wa kutafuta riziki, unatafuta mafanikio eh? Sasa mafanikio yatafuti hivyo kwamba umepata hivyo visenti vyako tena Wadada Center washakuwa takataka, yaani kwamba unataka kuondoka, hata yule bosi hajajipanga. Sisi tumeweka mfumo, unataka kuondoka hatukuzuii, aga vizuri ili yule bosi ajipange, kituo cha Wadada Center wajipange, wampe mtu mwingine uondoke. Ndio maana watu wanalipa hizi hela nyingi. Hizi hela nyingi sio tu kwa nguvu yako ya kuosha chombo na kupika, sio kweli. Hizi hela nyingi ni pamoja na kumwandaa mtu kisaikolojia kwamba siku fulani mimi nitaondoka, tarehe fulani nitaondoka. Kwa hiyo naomba tuwataarifu Wadada Center, na we bosi unajua nafanya majukumu yangu, itakapofika siku fulani, tarehe fulani, mimi nitaondoka. Sisi tunaanza mchakato wa kumwandalia mtu mwingine. Bosi anaendelea na majukumu yake akijua huko nyumbani kwake utaondoka, lakini unaendelea na majukumu vizuri. Ndio maana ya hizo hela. Ndio dada nani Pisi amesema vizuri, tumemfundisha kujua mabosi wanahitaji nini. Moja ya hitaji kubwa la mabosi sio kushtukizwa wakati unataka kuacha kazi. Hakuna mtu ambaye anapenda hicho kitu, sisi tunaelewana? Kwa hiyo tunapozungumzia uaminifu unagusa kwenye kona zote, hata uaminifu kwa bosi wako, kwamba usije tu ukaamka ukamshtukiza naondoka. Huo ni ushetani. Mtu ana kazi zake, mtu ana majukumu yake, anajua nina wafanyakazi au nina mfanyakazi. Unataka kuondoka, tuna prosesi ambazo tumeziweka, sio za kubuni, sio tu za kubembelezana, zinajulikana. Jamani, notice yangu ni ya wiki 8. Haya, mi wiki 8 mlete dada mwingine, mi naondoka. Wala uhitaji kutupa sababu, sijui nimefiwa, sijui nimefanyaje, mauongo uongo ya ushetani hamna haja. Wewe sema tu mimi nimebadilisha mawazo, taacha kazi, naombeni muandalie bosi wangu dada. Ni baraka. Yaani unatuacha sisi tuna amani, bosi wako ana amani, si ndio? Hata kama ulikuwa unafanya kazi vizuri namna gani, hatuwezi kukulazimisha, maana kuna mabosi kweli unakuta dada ni mzuri, anaanza kusikitika, huyu dada ataondoka, lakini angalau umeaga ukaandaa, tukapata muda wa kumwandaa mtu mwingine. Hiyo ni baraka, ni uaminifu mbele za Mungu, kwako wewe na kwa Mungu anayekuona sirini. Lakini utakapojifanya unatudanganya sijui na dharura, Sisi tumeweka kwenye mkataba, jamani, dharura zipo, lakini lazima utoe notice. Labda wewe ndio ukifa wewe hatulaumu mtu, maana sasa ushamaliza mwendo, si ndio? Mwendo ukiumaliza, lakini kama sijui nani kafa, nani kafa, Yesu aliwaambiaje? Waacheni wafu wazike, ndio hivyo. Na sisi tulijua kwa mstari huo tukasema hata ikitokea dharura, wewe waambie huko wazike, utaenda kuhani. Kuna watu wangapi wako maulaya huko hawajawahi kuja kuzika hata wazazi wao? Ukishaamua kuja huko, yani kuna ile kwamba kuna msalaba, ukiamua naenda kuubeba basi ubebe, ubebelee. Ni hizi kazi zinahitaji yani uwe na nidhamu, na hizi kazi mara nyingi zinafundisha sana nidhamu ya maisha. Na ndio maana neno linasema ukiwa mwaminifu kwa madogo, si ndio? Hii kazi hii unatakiwa uiheshimu kama mtu ambaye, kwa sababu hakuna mtu wa benki anaweza kukurupuka tu akasema naondoka na ni mfanyakazi wa serikali au wa nini. Hapana, ataweka utaratibu, atafata mfumo. Sasa na sisi kwenye hii kazi ndogo hii ya ndani ambayo macho ya kibinadamu yanaiona ndogo, lakini kwenye ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu unaanza kama mbegu ndogo. Umeona? Na sisi katika mafanikio tulionayo tunaanzia kwenye hii kazi. Sasa lazima hapa tuwe waaminifu kwenye hii. Tukionyesha uaminifu kwenye kila kona, ndio hatua zako zitaonekana na baadaye itakuwa historia, kama mimi ninavyosema, jamani, na mimi nilikuwa dada wa wai naweza kuendelea kupiga hatua kwa sababu ya uaminifu katika kila kitu. Na hapa ni ushuhuda. Mimi kazi ninayowafanyia, nani anaweza kufanya hivi? Nani anaweza kufanya hivi? Kwa hiyo hata katika stage niliyopo bado sijioni kama sijui nimekuwaje, nakaa na nyie nawaelekeza, si ndio? Maana yake hata kwenye hatua niliyopo kuna kazi ya ziada nafanya. Nenda katafute watu wanaohangaika na wadada wa kazi. Kama kuna mtu anakaa anamwambia sijui habari ya hofu ya Mungu, habari ya nini, nani ana muda? Unataka dada yeye boda analeta, kamaliza. Dada akiondoka kesho hivyo, si ndio? Lakini hapa sisi tuko shuleni tunafundishana maadili, maadili ya neno la Mungu katika kazi tunazokwenda kufanya ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo bado hata sasa mimi ni mwaminifu kwenye kazi ambayo Mungu amenipa, kipaji alichonipa, eneo aliloniweka, si ndio? Nafanya kwa uaminifu, na ndio maana nyinyi nawaambia nendeni mkafanye huko kwa uaminifu. Kila mtu ana hatua zake, kila mtu ana mbio zake. Mimi tu ninachowashinda niliwatangulia,